Mwanasheria Mkuu Justin Muturi amefutilia mbali madai kuwa serikali imekuwa ikikiuka maagizo ya mahakama, akisema serikali kupitia kwa ofisi yake imezingatia maagizo yote yaliyotolewa na mahakama, akiongezea kuwa wamekuwa wakikata rufaa kwa maagizo ambayo hawakuwa wakikubaliana nayo. Tazama.
We cannot have a country that fights because of elections. We cannot. I am aware that it is said that democracy is not the best form of government, but all the others are much worse. Yes, indeed. All the others are much worse than democracy. Because autocracy, dictatorship, military rule, all of them, mwananchi hana say. So, if you disagree because of an electoral process, there is no need of engaging in violence. You should never engage in violence because of a dispute relating to an electoral result. There are mechanisms provided for in the Constitution to challenge any electoral result. But at the same time, we must be prepared to accept the decisions that are made by our courts. Nimeona watu wengine siku ingine wakisema serikali ya William Ruto ati is not obeying court orders. There is not a single one which has not been obeyed. Even when we disagree, even when we don't like those judgments, but we obey the court orders. We have been obeying all the orders because we must promote constitutionalism in the country. Hiyo ndio kuleta amani katika nchi, kwa sababu uchaguzi utakuja leo, utakuja kesho kutwa, eh? Ukiisha, wacheni wananchi waendelee na shughuli zingine zao za kujenga nchi. We cannot be perpetually involved in politics.